Wa Kenya, mimi naitwa Oburu Odinga. Mimi ni brother wa Raila ule alikifa. Mimi sikujua kuna siku Raila atakuja kukufa aniache mimi. Mimi nilijua Raila ndio atakuja kushika mimi na anishike vizuri. Juu angekuwa uhai na mimi nimekufa, angenishika vizuri. Sikujua mimi ndio nitakuja nishike Raila. Hata hii chairman ya Raila, hii chairmanship, hii kiatu ni kubwa, mimi najaribu tu. Sasa Wakenya, mimi nikipewa kasi, siwezi acha kasi. Wakenya wenzangu, siwezi acha kasi. Watu wanapiga kelele, wanasema, "Oh, Oburu, Oburu ameseka, amefanya nini?" Mimi sikujua Raila ndugu yangu atakuja kukifa aniache mimi. Sikujua hiyo story. Mimi hata saa hii, mpaka saa hii bado mimi niko na uchungu ati Raila ndugu yangu mdogo alikufa akaniacha. Sikujua Raila ataniacha. Nawaomba munipee time nifanye kazi, niendelee kuunite watu. Raila alienda, hii kiatu yake ni kubwa, hata mimi siwezi toshelea hii kiatu. Na hiyo kifo ya Raila imeniumiza sana. Kuna watu wengi wanapotea, hadi watoto wa Raila wamepotea, wananipinga, wanataka niache hii kiti ya chairmanship ya ODM. Hiyo maneno mimi nasema ni Wakenya na wana ODM, wanachama wa ODM ndio wataamua. Mimi kama Oburu, mimi sikuandika barua nikuwe chairman wa ODM. Ni uchungu muno, ni uchungu, ni uchungu kabisa. Naomba Wakenya wenzangu na Wajaluo wote munipe time nifanye kazi kwa broad based government, na 2027 tunaenda kuingia direct. Hii tuliingia na dirisha, na hii this time round tunaenda kuingia na milango. Sasa mimi nawaomba zaidi, mimi kama Oburu, mimi najaribu tu. Hii kiatu ya Raila ni kubwa, hii kiatu ni kubwa muno. Raila amekufa, Raila ameniacha. Na mimi pia ni mgonjwa, nataka muniombeni nipone. Raila ameniacha na imeniumiza zaidi. Brother yangu umeenda, na Mungu alase roho yako mahali pema peponi. Hata mimi bado nimebaki, nakula bonus, nitakuja tu ndugu yangu, sio kwa ubaya. Na mimi sikuandika barua nichaguliwe nikuwe chairman wa ODM. Ni watu wa ODM ndio waliamua wakanichagua nikiwa na huzuni na uchungu ya ndugu yangu Raila akiwa amekufa India. Wajaluo mupo? Wajaluo mupo? Wakenya mupo? Asanteni sana. Mungu awabariki. Mimi nakohoa kohoa, mimi ni mgonjwa pia. Muniombe Mungu anisaidie na muwache kunipinga. Hata hiyo meeting ya NDC ya ODM bado mimi nitaita. Mimi nitaita na watu wakuje waongee. Wacheni kupiga kelele. Kelele haina faida. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu abariki Kenya. Mungu abariki familia yote ya ODM na masupporters wote. Tukue tu na amani. Raila alishaacha sisi na hatawahi rudi tena. Hata mimi najaribu tu, hii kiatu ni kubwa. Siwezi kuwa copy paste ya Raila.
Siwezi kuwa copy paste ya Raila, siwezi fanana na Raila, Raila brother yangu. Raila siasa yake ilikuwa juu zaidi, hata mimi najaribu tu, imenishinda, lakini nasukuma kama brother yake. Wacheni kunisumbua, kunipigia kelele, mnanipea stress, mnanipea stress wa Kenya, munipee time nifanye kazi, tutengeneze government 2027. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi naitwa Oburu Odinga, the son of Jaramogi, the brother of Raila, the sister of Akinyi and Beryl, and so on and so on. Raila, rest in peace, my brother. Rest in peace. You left us in a very bad way, and there is nothing I can do about it. But since you go, there is a lot of war in ODM. ODM is splitting. ODM is going to be two, and I will not accept. Thank you so much.